Tuone dalili za mtoto mwenye ngiri. Mtoto mwenye ngiri au mtu mzima mwenye ngiri, aidha ya kitovu au kwenye scrotum, atakuwa na shida ya kutapika. Hii kwa wale ambao wana shida ya kitovu au zile ambazo utumbo umeshuka kwenda kwenye scrotum, atakuwa na shida ya kutapika au atajihisi kichefuchefu cha muda mrefu sana. Lakini pia atakosa hamu ya kula, ni kama ni mtoto atakosa hamu ya kula, na kama atapata ngiri aina ya tatu, huyu mtoto atakuwa na ngozi yake itakuwa nyekundu au eneo ngiri kutokea itakuwa nyekundu sana. Hii ikiashiria kwamba hakuna damu inayopita pale au madhara yake ni makubwa zaidi, au ngiri inapelekea kupata maradhi makubwa zaidi. Atakuwa na homa mara kwa mara, lakini pia kama ni aina ya kwanza ambayo inatokea ile ya kurudi, maana mtoto anapokohoa au kupiga chafya, yeye utaona hii ngiri yake inarudi. Kwa hiyo akikohoa inavimba na kurudi ndani. Akikohoa au akinywa vitu vizito utaona ile sehemu huwa zinavimba. Hii ni kiashiria kwamba mtoto wako ana ngiri, ni vyema kumweka daktari mapema zaidi. Kuwa na maumivu ambayo maumivu hayo huwa yanapungua pale anapolala mtoto au mtu mzima kama ana ngiri, ili kuweza kupunguza maumivu ni pale ambapo utakuwa umelala. Kwa hiyo ile sehemu ambapo utumbo unajitokeza unarudi kwa ndani, wewe unakuwa hauhisi maumivu yoyote. Au mama atakaposhiba au mtu mzima atakaposhiba, utahisi ile sehemu na maumivu sana kutokana na mgandamizo wa chakula ambapo unajitokeza eneo lile, kwa hiyo mama atahisi maumivu makali sana. Kama maradhi yako yatakuwa makubwa zaidi au ngiri itakuwa imeleta shida zaidi, utaanza kuona choo cha damu, nikiashiria kwamba mama ana ngiri. Lakini vyema ni kuzingatia hizi dalili za kwanza kabisa kabla ya kuelekea choo chenye damu. Mwisho, kama ni mtoto atakuwa analia sana kutokana na maumivu ambayo atakuwa anapata. Mtoto atakuwa analia sana, lakini atakapolia utaona kitovu kinajitokeza kuwa kikubwa sana, au atakapokohoa au kupiga chafya, utaona hizo sehemu ambazo nimezitaja zitakuwa kubwa zaidi au zinavimba zaidi, nikiashiria kwamba mtoto wako ana ngiri, ni vyema kumwonyesha hospitalini. Hapo utagundua pale ambapo utamlaza mtoto wako atakuwa halii, lakini ukimsimamisha au ukamnyenyua utahisi analia sana, nikiashiria kwamba mtoto wako ana ngiri, lakini ukimlaza itakuwa salama zaidi. Sasa mtoto yupi yuko kwenye hatari ya kupata ngiri au ni watoto gani ambao wako kwenye hatari ya kupata hiyo ngiri? Kwanza kabisa hapa tunazungumzia watoto wachanga, lakini mtu yoyote anaweza kupata ngiri, ambaye ni mjamzito anaweza kupata ngiri, au mtu ambaye amefanyiwa upasuaji anaweza kupata ngiri, au mtu ambaye ananywa vitu vizito pia anaweza kupata ngiri, na mtu ambaye uzito wake ni mkubwa zaidi pia ana hatari ya kupata ngiri. Kwa hiyo ni vyema kubalance hivyo vitu, au ukijiona uko miongoni.